Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Mbengo TV? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Miongoni mwa record label ambazo zimekuwa zikifanya poa sana, basi WCB ndio namba moja. Na msanii Harmonize ambaye yupo katika lebo ya WCB amekuwa akipeperusha vema bendera ya WCB na amekuwa akifanya vizuri ndani na nje ya nchi. Huyo ndiyo Harmonize, na ikumbukwe mwanamuziki Harmonize ndiye msanii wa kwanza kuwa signed under the label ya WCB. Hapa namaanisha Harmonize ndiye aliyekuwa msanii wa kwanza kusainiwa katika record label ya WCB, na unaambiwa Harmonize ndiye mtoto wa kwanza wa WCB. Kama ambavyo tumezoea, mtoto wa kwanza huwa anakuwa anapokea upendo wa hali ya juu kutoka kwa wazazi wake. Ndivyo ilivyokuwa kwa msanii Harmonize, kwani amekuwa akipendwa sana na mwanamuziki Diamond Platnum, na jambo hilo limedhihirika kupitia baadhi ya kolabo ambazo zimekuwa zikifanywa kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnum. Nikukumbushe tu, mwanamuziki Harmonize alivyokuwa akitoka katika game la muziki, alishawahi kufanya ngoma moja ambayo ilifanya vizuri sana, ili ilikuwa ni Bado. Ilikuwa ni kolabo kati ya Diamond Platnum pamoja na msanii Harmonize, na lengo la kolabo hili ilikuwa ni kumpusha Harmonize ili na yeye aendelee kusogea mbele. Diamond Platnum hajaacha kumshika mkono mwanamuziki Harmonize, kwani hata miezi kadhaa iliyopita tumeweza kushuhudia kolabo ya Kwangwaru ambayo ilifanya poa sana sana sana, na Harmonize ameendelea kuonesha upendo hali ya juu kwa kijana wake Harmonize. Lakini siku za hivi karibuni tumeshuhudia tetesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikisema kuwa huenda mwanamuziki Harmonize anatarajia kujiondoa katika record label ya WCB, na sababu ambazo zimekuwa zikitajwa ni unyonyaji, lakini pia sababu zingine ambazo zimeendelea kutajwa ni kuwa kwa sasa mwanamuziki Harmonize amekuwa ni msanii mkubwa ambaye ana uwezo wa kujitegemea. Ni msanii ambaye ana uwezo wa kwenda studio, lakini pia ana uwezo wa kulipia video, lakini pia Harmonize pia ana uwezo wa kupushi kazi zake za muziki. Hivyo basi hakuna kitu ambacho kimebaki WCB kwa ajili ya support. Kwa sasa Harmonize inasemekana amekuwa ni msanii mkubwa mwenye uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho kinahusiana na music. Lakini mpaka sasa tumeendelea kumuona Harmonize yupo katika record label ya WCB. Unaambiwa hii ni heshima tu, ameendelea kumheshimu Diamond Platnum na ameona hakuna sababu za kuondoka yeye WCB ikiwa bado anaendelea kupata sapota kubwa sana kutoka kwa mabosi zake ambao ni Diamond Platnum, Babu Tale pamoja na Salama SK. Lakini pia mwanamuziki Harmonize, kitu kingine ambacho kimekuwa kikimfanya awe juu sana ni mahusiano yake ya kimapenzi. Ikumbukwe Harmonize yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mrembo wake Sala. Huyu ni mzungu kutoka Italy. Lakini kabla ya Sala, Harmonize alishawahi kuwa na Wolper. Huyu ni mwanamke wa kibongo, bongo movie, lakini walikuja kuachana na hapo Harmonize akakutana na mzungu wake Sala. Mahusiano kati ya mwanamuziki Harmonize na mrembo Sala yamekuwa ni mahusiano yaliyodumu kwa muda mrefu sana. Ingawa mwanzoni watu walikuwa wakimshauri Harmonize kuwa aachane na mrembo wake huyo Sala, kwani sio saizi yake na hawaendani. Lakini pia maneno mengi yaliongelewa kuhusiana na Harmonize pamoja na mrembo wake huyo Sala, lakini bado Harmonize ameendelea kubaki katika mahusiano ya kimapenzi na mrembo wake huyo Sala. Siku ya jana mwanamuziki Harmonize ameamua kuweka wazi mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwanza kabisa ameweza kumsaini, kwanza kabisa ameweza kumzawadia gari msanii Q Chief, lakini pia ameweza kushiriki naye katika nyimbo kadhaa ambazo wameshirikiana naye pamoja. Lakini kuna wimbo mmoja ambao ni remix ya My Bo. Huu ni wimbo ambao Harmonize amemshirikisha Q Chillah. Wimbo huu Harmonize ameweza kuweka wazi mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyajui. Nikukumbushe tu, mwanamuziki Diamond Platnum alishawahi kutoa wimbo ambao ameshirikiana na Fally Ipupa, na kuna moja ya verse ambayo amesikika akisema kuwa walimfukuza Mwarabu Fighter kwa sababu alitoka na Sala. Jambo hili limeongelewa katika wimbo wa mwanamuziki Diamond Platnum, lakini kabla ya Diamond Platnum kuongelea hili jambo lilishawahi kuzungumziwa sana nyuma kuwa Mwarabu Fighter anatoka na Sala, na ni jambo ambalo lilimuuzi sana mwanamuziki Harmonize. Pia yeye aliweza kumchana makavu Diamond Platnum na kumwambia kuwa jambo alilofanya hajalipenda. Kwa nini ameendelea kuwazilishia watu kuwa Mwarabu Fighter alishawahi kutoka na mpenzi wake Sala? Lakini hili jambo limeendelea kuishi katika kichwa cha Harmonize, na kupitia wimbo huo ameamua amchane tena upya Diamond Platnum kupitia wimbo ambao ameshirikiana na Q Chief ama Q Chillah. Harmonize ameendelea kumchana Diamond Platnum katika wimbo huu ambao ameshirikiana na Q Chief ama Q Chillah. Harmonize ameendelea kumsifia mpenzi wake huyu Sala na kusema kuwa hatuachani, wanaohangaika kututenganisha ni jambo ambalo hawatafanikiwa. Lakini pia ameendelea kusema kwamba kuna baadhi ya watu ambao walishawahi kusema Sala amewahi kutoka na Masai, lakini pia kuna wengine wakasema Sala amewahi kutoka na Mwarabu Fighter. Lakini pia wakati huo huo kuna mtu mkubwa amepotosha watu, ameongea kwenye jamii kuwa Sala alishawahi kutoka na Mwarabu Fighter. Mimi bado naendelea kukupenda Sala, lakini pia siwezi kuachana na Sala wangu. Haya ni maneno ambayo mwanamuziki Harmonize amekuwa akiyaongea katika wimbo wake mpya ambao ameshirikiana na Q Chillah. Sasa hapo kwa Mwarabu Fighter, Harmonize ameongelea kuwa kuna watu wamepotosha kwa kusema kuwa ulishawahi kutoka na Mwarabu Fighter, lakini mimi sijali na wapotezea na nitaendelea kubaki katika mahusiano ya kimapenzi na Sala wangu. Sasa huu ujumbe imegeuka kama ni dongo kwa mwanamuziki Diamond Platnum. Ameendelea kumkazia Diamond Platnum kuwa alishawahi kuwapotosha watu, kuwaambia kuwa Sala wa Harmonize alishawahi kutoka na Mwarabu Fighter. Hili jambo inaonekana bado linaendelea kumkera sana mwanamuziki Harmonize. Kupitia wimbo huo ambao ameshirikiana na Q Chillah, ameamua tena kwa mara nyingine, kwa mara ya pili aendelee tena kumkandia mwanamuziki Diamond Platnum na kuendelea kusema kuwa amepotosha watu na hajali jina la mwanamuziki Diamond Platnum kwamba ni kubwa, lakini pia hajali kuwa Diamond Platnum ni bosi wake, ni mtu ambaye amemwajiri, ni mtu ambaye amemtoa katika maisha mabovu kamleta kwenye maisha mazuri. Yeye Harmonize amesema kuwa mambo yote hayo hajali, ataendelea kumkosoa Diamond Platnum kupitia nyimbo mbalimbali ambazo ataendelea kutoa, na hii imezilika kupitia wimbo huu ambao ni remix ya My Boy ambayo ameshirikiana na Q Chillah. Harmonize amemchana makavu Diamond Platnum na kusema kuwa kuna watu ambao walipotosha kusema kuwa Sala alishawahi kutoka na Mwarabu Fighter, mimi sijali na nawapotezea. Hivyo basi Diamond Platnum bila shaka huu ujumbe utakuwa umemfikia na yeye atakuwa ameshajua kuwa alikosea sana kuuzilishia umma kuwa Sala wa Harmonize alishawahi kutoka na Mwarabu Fighter, na hiyo ndiyo ikawa sababu ya kumfukuza kazi Mwarabu Fighter. Yes, hili ndio jambo kubwa ambalo lilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kipindi kile, lakini Harmonize unaambiwa hajalisahau mpaka leo. Jambo hili limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wanajiuliza huyu mlembo Sala mzungu wa Harmonize amempa nini Harmonize mpaka Harmonize amekuwa jeuli hadi kwa bosi wake Diamond Platnum ambaye amemtoa kwenye maisha mabovu kumleta kwenye maisha mazuri. Kibongobongo wengi tumezoea wafanyakazi wengi ama watu ambao wametoka chini kwenda juu huwa wanakuwa wananyenyekea sana mabosi zao, hawawezi kuwakosoa, lakini pia wamekuwa hawawezi kuwaambia ukweli, wamekuwa wakiwa wapole sana, wasiokuwa na nguvu ya kuambia kitu chochote mabosi wao. Hili jambo yeye Harmonize ameamua kulipiga chini. Yeye amemchana makavu bosi wake kwamba licha ya kuongea kwenye umma, kuongea kwenye wimbo wake alioshirikiana na Fally Ipupa kuwa Sala alishawahi kutoka na Mwarabu Fighter, ndio sababu za kufukuza Mwarabu Fighter. Yeye Harmonize amesema kuwa hata kama Diamond Platnum aliongea hivyo, yeye hajali, ameendelea kumpenda sana mlembo wake Sala, na sababu ambazo zinafanya Harmonize aweze kumpenda Sala ni kwa sababu Sala alimpenda Harmonize kuanzia kipindi kile Harmonize hajajulikana sana katika mziki, lakini Sala wa Harmonize aliendelea kumpenda na aliendelea kubaki naye mpaka wakati huu. Watu wanajiuliza Harmonize anatoa wapi jeuli ya kumvimbia bosi wake Diamond Platnum? Wengi wanasema kwa sasa Harmonize amekuwa na utajiri mkubwa, amekuwa na anamiliki pesa nyingi, amekuwa na utajiri mkubwa sana, na kwa sasa mwanamuziki Harmonize anaweza akaanzisha record label yake yeye ambayo ataisimamia katika kazi za muziki, na jambo hilo limeanza kudhihirika mapema, kwani kwa sasa Harmonize ameanza kumsaidia msanii Q Chillah ambaye alishapotea muda mrefu. Ameanza kwa kumzawadia gari, lakini pia ameweza kushiriki naye kolabo kama sikosei zitakuwa 5.
Baadhi kuna remix, lakini pia kuna nyimbo mpya ambazo wameshirikiana wawili hao. Unaambiwa jambo hili pia ni jambo ambalo liko nje ya WCB, sio jambo ambalo lipo ndani ya WCB, bali ni jambo ambalo liko nje ya WCB, ni jambo ambalo analisimamia Harmonize peke yake. Na ndiyo maana katika mkutano ambao aliuitisha mwanamuziki Harmonize na waandishi wa habari, hakuna memba yoyote wa WCB ambaye alikuwepo isipokuwa ni Harmonize pekee pamoja na Q Chillah. Unaambiwa jambo hili pia ni jambo ambalo halijapewa baraka na mwanamuziki Diamond Platnum. Diamond Platnum hajaweza kuliposti kwenye ukurasa wake wowote wa kijamii na hakuna mtu yoyote wa WCB ambaye ameonyesha kuliunga mkono jambo ambalo amelifanya Harmonize. Unaona vipi anachokifanya Harmonize? Anapatia ama anakosea? Jina langu ni Mr. Mbengo. Unaweza ukanipata Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Mr. Mbengo.